Wenyewe wamegawanya kota kota nyingi watu wa Yanga bwana. Ali ulisema kota ya mwisho?
Hivyo vitu vinaonekana vigeni, lakini wewe kwa sababu uko kwenye habari huwezi kujua maumivu yake. Tuliokuwa nao kwenye mpira wanajua hizo kota zinavyouma. Hiyo ni shule Edo Kumwembe, ni shule ya mbali. Hapo nimekuibia siri ambayo kama atanisikia rais wangu hapa anaweza kesho kunigia warning letter. Kuna signing tutafanya sisi msimu huu kwa ajili tu ya kufurahi. Yaani tufurahi, tumemchukua tu mtu wetu basi, nafsi iridhike.
Yaani huyo mchezaji hata kama hana ubora,
Yaani tutafanya asa shekhe, kitu kibora kisitufurahishe, hicho ni bora, ndio maana tunakwenda kufurahi.
Hiyo mitaa ni ndani ya nchi au nje ya nchi?
Ah, wala nisikudanganye, hapa hapa kaka, hapa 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 hapa, nisiwe mnafiki nikaenda kuchomwa mbinguni hivi. Hapa hapa tutapita kama mwewe,
Kwa mai wetu nini?
tutapita pa, alafu tutakaa mahala kwa juu tuangalie watu wanavolia vilio huko chini, tutampitia. Sio utani huu.
Na huyo utakayempitia au mtakayempitia ndo mmepanga kumweka juu ya jengo bango.
Ewa, ewa, upande wa pili wa jengo moja maarufu hapa Dar es Salaam, tumeshazungumza nao na wameshatukubalia, tutaweka picha yake pale kubwa, ili wakiamka asubuhi wanamuona. Hivyo unajua ile nyimbo ya Zilipendwa inavyoumwa eh? Hey, ndio wanakuwa wanamtazama hivi, ah, Zilipendwa yule pale.
Mazungumzo yameanza.
Ali, mazungumzo yameanza yameisha.
Unazungumzia mazungumzo kwanza, mi ningejiamini hivi shekhe, hiyo tayari ghairi maudhubi kaka.
Ah, basi.
Sahizi nasubiri watu kwenda kiamu tu kuinama.
Adela anacheka.
Nilikwambia huo usajili tu faraha wana Yanga. Adela kashanielewa, anafurahi.
Asubuhi tu.
Huo ni usajili wa raha Edo Kumwembe. Yanga tukisikia hilo jina tunafurahi.
Jili wenyewe wamegawanya kota kota nyingi watu wa Yanga bwana. Ali ulisema kota ya mwisho?
Ah, hivyo vitu vinaonekana vigeni, lakini wewe kwa sababu uko kwenye habari huwezi kujua maumivu yake. Tuliokuwa nao kwenye mpira wanajua hizo kota zinavyouma. Hiyo ni shule Edo Kumwembe, ni shule ya mbali. Hapo nimekuibia siri ambayo kama atanisikia rais wangu hapa anaweza kesho kunigia warning letter. Kuna signing tutafanya sisi msimu huu kwa ajili tu ya kufurahi. Yaani tufurahi, tumemchukua tu mtu wetu basi, nafsi iridhike.
Yaani huyo mchezaji hata kama hana ubora,
Yaani tutafanya asa shekhe, kitu kibora kisitufurahishe, hicho ni bora, ndio maana tunakwenda kufurahi.
Hiyo mitaa ni ndani ya nchi au nje ya nchi?
Ah, wala nisikudanganye, hapa hapa kaka, hapa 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 hapa, nisiwe mnafiki nikaenda kuchomwa mbinguni mimi. Hapa hapa tutapita kama mwewe,
Kwa mai wetu nini?
tutapita pa, alafu tutakaa mahala kwa juu tuangalie watu wanavolia vilio huko chini, tutampitia. Sio utani huu.
Na huyo utakayempitia au mtakayempitia ndo mmepanga kumweka juu ya jengo bango.
Ewa, ewa, upande wa pili wa jengo moja maarufu hapa Dar es Salaam, tumeshazungumza nao na wameshatukubalia, tutaweka picha yake pale kubwa, ili wakiamka asubuhi wanamuona. Hivyo unajua ile nyimbo ya Zilipendwa inavyoumwa eh? Hey, ndio wanakuwa wanamtazama hivi, ah, Zilipendwa yule pale.
Mazungumzo yameanza.
Ali, mazungumzo yameanza yameisha.
Unazungumzia mazungumzo kwanza, mi ningejiamini hivi shekhe, hiyo tayari ghairi maudhubi kaka.
Ah, basi.
Sahizi nasubiri watu kwenda kiamu tu kuinama.
Adela anacheka.
Nilikwambia huo usajili tu faraha wana Yanga. Adela kashanielewa, anafurahi.
Asubuhi tu.
Huo ni usajili wa raha Edo Kumwembe. Yanga tukisikia hilo jina tunafurahi.